Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu wote watazamaji wangu, wasikilizaji wangu. Majina yangu ni Freshia Mwaura Furemwa. Mchana wa leo ama hii siku nimeokoka. Kristo amenilinda, amenihifadhi, amenijalia mengi, amenijalia afya na nguvu. Na diposa nimekuja tena ndio tuendelee na kuchambua neno la Mungu. Nataka tusome maandiko kidogo. Nimekuwa nikitatizika sana moyoni mwangu na nimekuwa nikifikiria mambo mengi. Hata we mtazamaji wangu, kuna mambo nikiyasema haya, hata we umeyatazama kwa mtazamo wako na yamekuwa yakikutatiza hapa na pale, vile jinsi makanisa ama wale watu tunasema ni wachungaji, baadhi yao wanatenda mambo ama wanafanya mambo kwa washirika. Kuna kitu nilitazama kwa runinga, nikaona mchungaji anachapa washirika. Imagine, anachuna washirika, anachapa washirika, ati ni pepo anatoa. Mambo mengine ni sisi tunachapwa, mimi nikiwa mshirika. Naenda kanisani nachapwa, ati ni pepo inatolewa. Seriously. Na tena unakuta mshirika ako pale, anaulizwa pepo, umemfanya nini, umemfunga nini, unacharazwa. Sasa hiyo ati ni pepo unatolewa. Mungu wetu ni wa nguvu, Mungu wetu ni wa amani sana, Mungu wetu ana upendo, hata kama uko na pepo. Tukumbuke wakati wa Rijoni, ule mtu alikuwa anajikatakata akiwa kwa kaburi. Yesu hakumchapa. Na wakati yule mtu aliulizwa, kwani unajikatakata? Muko na nani ndani yako? Pepo ziliongea. Zikasema sisi tunaitwa Legion kwa sababu tuko wengi. Yesu na alikuwa mwana wa Mungu, kwa nini hakuchapa? Si angemuua pia, lakini alisema, alimuongelesha kwa upole, kwa sababu alikuwa Mungu, akamuongelesha na uungu ndani yake, kwa sababu hakutaka ule mtu afe, hakutaka ule mtu apotee, kwa sababu alitambua ya kwamba huyu mtu ako na pepo ndani yake. Mungu wetu ni wa huruma. Wachungaji wetu wengine wamejiita, na ndio maana unakuta huyu mtu hata akitoa pepo ndani yako, na hata hujui kama ukweli kwa uhakika kuna pepo ndani ya huyo mtu, anamchapa. Yesu alisema hizo rijoni, kwa sababu zilikuwa nyingi, zitoke ule mtu. Imagine Mungu hata alihurumia hata zile pepo, hakuziangamiza vile, alisema waziingie kwa nguruwe. Hakuumiza ule mtu, kwa sababu Mungu si wa kuumiza. Mungu ni wa kukuja kuponya majeraha zetu. Kule mtu alikuwa anajikatakata kwa kaburi. Alimtoa zile pepo na akamponya zile vidoda, yale majeraha alikuwa ameumizwa na yule shetani. Sasa imagine unachapwa na mchungaji. Imagine unachunachunwa na mchungaji ati anakutoa pepo. Pepo ziko ndani, ni spirit ziko ndani ya mtu. Kwa nini uumize mwili? Tutawajua kwa mambo yale wanafanya. Ukijisomea maandiko utajua huyu mchungaji ni wa ukweli ama ameitwa ama amejiita. Tusome maandiko kitabu cha Mathayo 7 kuanzia 15. Tujue hawa watu utawatambua aje, utawatambua vipi ukikaribiana na wao, ama ukitazama runinga zao, ama ukienda kwa crusade ukipita usikie huyu mchungaji anahubiri, utawatambuaje hawa wachungaji ni wa ukweli ama ni wa uongo? Mathayo 7:15 yanasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali sana.
Saa zile unachapwa hizo viboko, saa zile unakanyagwa na mchungaji, saa zile unakanyagwa tunatolewa pepo. Hao ni manabii wa uongo, wanavaa ngozi ya umbwa mwitu. We ukiwatazama utaona ni kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali sana. Anapokutoa hiyo pepo anatoa na ukali mwingi sana, hata aweza kukumeza ukatoshe kwa tumbo yake. Utamtambua. Wakali sana. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mzabibu katika miba au tini katika mibaruti? Mibaruti. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya. Huwezi kuwa na mchungaji mzuri ameitwa na Mungu na ni kweli ana mwito wa Mungu, lakini yale maongeo ama zile vituko anafanya ni vituko za nje, za mtu mwenye hajaitwa. Kwa hivyo utamtambua na matunda yake. Okay. Matunda mabaya. Mti mwema hauzai matunda mabaya. Mti mwema, mtu wa Mungu, tuache kusema hata wachungaji. Hata mimi nimeokoka, wewe umeokoka pale. Kuna uwezekano hata hujaokoka lakini unamjua Mungu, matendo yako yako vipi? Unakaaje na watu? Unakaaje na watoto wako? Unakaaje na familia yako? Mtoto wako akiulizwa mamako ameokoka, atasemaje? Watoto wakiulizwa wazazi wako wako aje? Ushuhuda wako kwa watoto wako watasemaje kupitia matunda yako? Tabia zetu ndizo zitahubiri. Tabia zetu ndizo zitatoa ushuhuda kwa watu wengine wanaotuona. Kwa hivyo matunda yako yanayokuwa mazuri itajulikana tu. Ukizaa matunda maovu itajulikana tu huu mti si mti mzuri. Ukikanyagwa na mtu una react vipi? Mtu akikataa na deni yako una react vipi? Kuna mtu aweza hata kukukanyanga ukamwambia ni sawa tu umenikanyanga lakini ni sorry. Unajua huyo mtu matunda yake ni bora. Kuna mwingine atakukanyanga hapo na hapo anakuambia acha niweke Mungu chini tuonane. Anakushika shati ujue yeye ni nani. Hayo ni baadhi ya matunda, ni mazuri ama ni mabaya. Tuendelee. Matunda mazuri. Na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Hata ukijifanya vipi, ukiwa mzuri, hata ufanye nini, huwezi zaa matunda mabaya. Kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa, ukatupwa motoni. Tabia zetu. Hata hao wanakanyanga watu ni pepo wanatoa. Ni kwa muda tu. Tabia zetu ni kwa muda tu. Hawa wachungaji wamevaa nguo ya kondoo, wanajifanya wao ni kondoo na ni mbwa mwitu wakali sana. Hayo matunda, maisha yao hayaendi sana. Hawaendi sana, ni kwa muda tu. Na watakuja kutupwa kwa moto. Kwa sababu mti ulio na matunda machafu, ulio na matunda makali, yenye haiwezi saidia jamii, yenye haiwezi saidia watu, yenye haiwezi saidia wachungaji wenye wako ni wachungaji wenye matunda machafu, yenye haiwezi saidia hata mioyo ya watu kuinuka, haiwezi saidia mioyo ya watu hata kupanuka, haiwezi saidia mioyo ya watu kwenda mbali. Maisha yao inasemekana watakatwa na hawaendi mbali, watatupwa motoni. Jiulize wewe, uko mmoja wa wale watatupwa motoni? Tabia zako zina ladha, waweza tupwa motoni? Ama tuangalie tabia zetu sana. Tuangalie mtu akikutazama Aweza pata tunda ndani ya moyo wako laweza kumfaidi maishani. Ukiwa na mtu ako na tatizo, unamuhimiza ama unamtoanisha ama unamuua? Tutafakari sana na tuchunge sana dhehebu ambazo tunatenda, unazozitembea. Waweza enda hata pale kwa hizo dhehebu, ujikute hata umeingia kwa dhehebu zenye hata hazikufaidishi, za kukuangamiza, kwa sababu hizo matunda zikikuja kuangamizwa, mchungaji wako kama ni ule mti mwenye mti mbaya, na wewe uko ndani unakunywa kwa ile kisima, utakuja kuangamizwa pamoja na wao. Nimesema ni kwa muda tu, tuendelee na neno. Hadiposa kwa matunda, okay, yatatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda hayo mtawatambua. Tutawajua tu. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya! Sio mtu yeyote anayemwitaye Bwana Bwana, Yesu nakupenda, Mungu wewe ni Mungu. Si mtu yeyote amwitaye Mungu Mungu atakayeingia mbinguni. Si yeyote yule anatoa pepo atakayeingia mbinguni. Tumewajua. Wamevaa nguo, wamevaa ngozi la kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali sana. Si wote wanatoa pepo watakaingia mbinguni. Sio wote wanasema ati mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni reverend wa Mungu, mimi ni apostle, mimi ni evangelist, mimi ni mwalimu wa neno, watakaoingia mbinguni. Sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Sio sisi zote tunasema tumeokoka tutaingia mbinguni. Arahasha, sio sisi wote. Ni wagani wataingia mbinguni? Wengi wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako. Imagine wataambia Mungu na huruma nyingi, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitamwambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwa Mungu ninyi mtendao maovu. Mimi nimekuja kusema hivi, kama unamtukuza Mungu, kama unahubiri jina la Mungu, jiulize uko upande gani? Uko upande wa kumuita Bwana Bwana ile ya juujuu? Uko mtu wa kumuita Mungu Mungu, unatoa pepo toka kwa ubinafsi wako? Unatoa pepo kwa ubinafsi wako ndio utajirike. Unatoa pepo kwa kujipenda kwako, familia yako ikae vizuri. Sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaofika mbinguni. Mungu atawaambia ondokeni, sikuwajua kamwe. Imagine umetoa pepo na hizo nguvu zako zote unatumia. Unatumia nguvu nyingi ukiambia pepo toka, ukichapa watu, ukichuna watu. He? Hey. Imagine siku moja Mungu akikwambia, sikuwahi kujua, sikuwahi kukutambua. Ole wao. Mungu atusaidie sana. Tubadilishe njia zetu saa hii asubuhi na mapema. Tuzibadilishe mienendo zetu, tubadilishe mahubiri yetu, tukijua kwamba msaada wetu huwa unatoka kwa Mungu. Whether wachungaji wanatoa, whether wachungaji hawa washirika wanatoa hawatoi, wahubirie neno la Mungu, wape neno la Mungu, wahimize na neno la Mungu, walishe chakula za neno la Mungu. Na wakikula chakula za Mungu, neno la Mungu, wakihimizika, watatoa bila kusukumwa. Pepo zitatoka bila kusukumwa. Yule mtu alikuwa kwa kaburi hakufanyiwa vitu kwa mzingi nyingi na Mungu na Yesu. Alisema watoke, wamtoke huyu mtu, na hizo rijoni zikatoka. Hakufanya kazi mingi. Soma neno la Mungu vile linavyokaa, vile linavyotakikana.
Hubiria watu, walishe neno la Mungu, pepo zitatoka bila kung'ang'ana. Na ukifanya hivyo hautakuwa na shida kuingia mbinguni. Lakini ukilazimisha watu, ukilazimisha na nguvu zako, uchape watu, ufanye vituko nyingi kwa watu, siku moja Yesu atakwambia, ondokeni mbele zangu, sikuwajua, sikuwatambua. Ole wao. Mungu atusaidie na anisaidie tukae kwa njia zake Mungu na tusome maandiko. Ni vizuri, nimekuwa nikiambia watu, ni vizuri uzoee kujisomea maandiko, na ukijisomea maandiko hutapotoshwa, hawatakupotosha hao manabii wa uongo. Sisi nasi hatutaki kusoma maandiko, tunataka kufuata kufuata. Pale kuna maji, pale kuna sabuni inauzwa, pale kuna kifagio. Tangu lini shetani akafagiliwa? Mfagie na neno lake Mungu. Soma maandiko, yachambue vizuri, na ukiyachambua utajua njia ya haki, utajua njia ya kweli, na utajua Mungu anataka tufanye nini. Tumkaribie sana, na tukimkaribia miujiza na kile kitu tunatafuta kwa Mungu, kwa hakika tutakipata. Bwana wetu awabariki sana, awatendee mema, na Roho wake atusaidie sana kuyachambua na kutambua manabii wa ukweli na manabii wa uongo. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema. Amen.